Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Tuye twizikile gambo tugababwira baneto sambe sambe kubagasha bose nameho gabo beho beho kwenyu.
Tunaanza programu yetu ya kilio, nayo ina vipengele saba. Kipengele ya kwanza ni cha wakwe, cha pili mwenye atatoa shukrani, ya tatu mwenye atatoa maisha marehemu, ya nne mwenye atatoa neno la asili, ya tano neno la wajomba, la sita neno la kolo, na ya sita ndio ile ilikuwa ya tano, na ya sita maneno ni madeni, na saba kamati mbalimbali, na mwisho ni protokoli yenye kusaidia kugawa chakula ili kidogo mtakapata, mtashukuru Mungu kwa hiyo. Ndio Mungu ndiye anashibisha. Hapa tunaanza, tunawaita wako wawili wa Wagaja. Wako wawili wa Wagaja wanaweza fika hapa mbele, alafu tutawaelekeza kwenye wataenda. Na hiyo ukisikia jina unakuja kwa haraka juu, tusiponde muda. Tulishakuwa ndani ya kizungu, lazima tuheshimie kizungu. Nous sommes les citadins. Eh? Tunahitaji wakwe wawili wa Wagaja.
Mungu Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, nitakuinua chakula mkono mwako. Bariki chakula hiki Fuzali. Bariki wote ambao wameenda kuchangia kwa ajili ya chakula kipate kupatikana Fuzali. Bariki pia ushirika wetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Sababu tuko katika ufalme wa Bavira, ni lazima tuelekeze macho yetu hususan nyinyi moderateur kuangalia kwenye kuko mwami wa Bavira Edmond. Ndio maana nageuza buson napasha nimwangalie kule kuko communication. Wanadamu wana communication na Mungu na sisi tuna communication na kolo. Tunaita ndugu yetu na Mugaja wa kuja kushukuru mkutano ambao wote si Wagaja, tuko tofauti ila tunapendana pa Uvira. Karibu.
Sawa hivi. Tunakwenda kuleta shukurani kwa mkutano. Hii shukurani tunaleta na kusema ya kwamba Mgaja anawashukuru nyinyi nyote ambao mmepata neema kuwa hapa. Tangu siku ya posho alipoteza baba yake, na mkajipa moyo hata mkaacha kazi zenu. Watu walilala hapa kucha siku ya Mungu, wengine hawakufika kwenye Pasaka na wengine walikuja kushinda hapa mpaka likaingia magharibi siku ya Mungu. Na tulizika ule mtu ile siku pamoja na marafiki na kanisa, na tukawaambia kwamba leo ndo tutanawa maji kwa kusambaza kilio ya baba yetu. Na mmejipa moyo vile vile, hamkuachia hapo kuwa mama kuwa baba. Tangu ile siku hakuna wenyewe shatoka hapa, mko tu hapa. Tukawaambia kwamba ya tutanawa maji ile siku ya tatu. Mmeacha kazi zenu mbalimbali ambazo mungepata kidogo, lakini mmekuja kushiriki Mugaja kwa hii kulia. Tunaleta shukrani kabisa kwenu kwa wale wote ambao wametushiriki, wametusogelea, waliotoka mbali na karibu. Tunasema karibu kwa nyinyi nyote, wa mama na wa baba, vijana wa kike kwa wajana wa kiume, watu wa serikali mbalimbali kama vile societe civile na societe yenyewe ya serikali. Tunasema kwa wakubwa kwa wadogo, tunasema karibu kwenu, tukiwashukuru kwa ile kazi mmekwenda kututendea kwa siku ya leo. Nageuza macho kwa watoto yangu Babagaja na bipo yangu.
Na mwanamke mgaja kusema ya kwamba tangu siku ile ya posho na leo hivi wandugu zetu wametusogelea, hawakujali njaa, wamekuja kutusaidia hata leo wako hapa. Hawakushiba hapa, hapana, biko tuna njaa, lakini wanakwenda kuvumilia ili tupate kusambaza kilio pamoja. Mtoto wa Mugaja mwanaume uangalie hiyo upendo yasiye Bavira ni upendo mkubwa, haiangalii tajiri, haiangalii masikini, sote tunasaidiana. Wewe sasa mtoto wa Mugaja kama vile mwanamke wa Mugaja mwipwa mwenzako naye akipoteza, jipe moyo na wewe tusogeleane, kwa sababu hii ni deni kubwa yenye tuko nayo hapa Uvira. Kwa kila mwenye kuwa na mwili ni kusaidiana kwa kufanya kazi za kuzika na kusambaza vilio. Kwa ile kidogo mmetusaidia kwa hii siku tatu, tunasema asante. Mungu atakwenda kulipa kila mmoja na kubariki kila mmoja. Mtokapo hapa mkuta amani nyumbani, tunawatakia amani ya Yesu Kristo nyumbani kwenu. Wenye kuwa na wagonjwa Mungu awabariki. Mkutano umeamuka, umepata kunywa hata kopo ya maji. Hivyo hivyo kwa mume, kwa kike, vile vile kwa watoto. Tunawatakia amani ya Yesu iambatane na nyinyi mtakapoondoka hapa. Tunasema asante kwenu. Amen.
Barua cha maisha ya marehemu, karibu.
Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Pakibati tariki 9 mwezi wa 9 mwaka wa 1950. Baada ya kuzaliwa alipewa majina ifuatayo: Mushombe Mufabule Gilbert. Wazazi. Baba yake alikuwa akiitwa kwa majina ifuatayo: Ruhekenya Matabaru wa jamaa la Bagaja, naye pia ni marehemu. Mama yake alikuwa akiitwa kwa majina Ndobesa Kabangwe wa jamaa la Bashale, naye vile vile ni marehemu. Masomo. Marehemu Baba Mushombe hakubahatika kusoma. Ndoa. Marehemu Baba Mushombe alifunga pingu za maisha yake na mke wake aitwaye kwa majina ya Kiza na Njiha wa ukoo wa Bavurati. Wakazaa naye watoto 9, wasichana 4 na wavulana 5. Walio hai ni watoto 6, wasichana 2 na wavulana 4, na yeye yule mama yu hai. Marehemu Baba Mushombe akaoa mke wa pili aitwaye kwa majina yafuatayo: Mujuliwa na Lugezi wa ukoo wa Bavumi. Wakazaa naye watoto 7, wote ni hai, wasichana 2 na wavulana 5, na yeye yule mama yetu mwingine yu hai. Marehemu Baba Mushombe aliacha watoto 13 na wajukuu 59. Jumla aliacha watoto 72. Wokovu. Marehemu Baba Mushombe aliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa kwa maji mengi kwa mwaka wa 2022 katika kanisa la CPK, hili kanisa ambalo mnaona hapa. Kazi. Marehemu Baba Mushombe alijishughulisha na kazi zifuatazo. Alikuwa mrowaji, mgemeaji wa mbila, Mtengenezaji wa mitumbu ya mti mmoja, artiste. Alikuwa muyangayanga, boucher. Pia alikuwa chef d'avenue. Magonjwa. Marehemu Baba Mushombe aligonjwa muda mrefu akisumbuliwa na haya magonjwa: pressure, yani tension, kusikia kama mchanga kinywani, mwili kuwa mzito, pia na kupooza. Jamaa ilimpeleka ku centre de santé Kabimba, ku hôpital général de référence Marapili, ku dispensaire Ishara na polyclinique zingine, pia Burundi Kukira Hospital. Hizo nafasi zote haikuwezekana. Ilipofika siku ya posho tariki 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 na saa 7 ya mchana, marehemu Baba Mushombe akaaga dunia. Marehemu Baba Mushombe aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 73. Shukrani. Sisi jamaa la Bagaja, wajomba, marafiki, pia na kanisa, tunamshukuru marehemu Baba Mushombe kwa kazi zote alizozifanya hapa duniani. Tunamtakia Mungu ailaze roho yake mahali pema. Asante.
Mukufuma hano hali mundu kinzi walungikwa na ise asikiete misie kutuka kumifwizi wanateta mwanani uye yuko uye nyumba kinzi bigatetwa halira ukabwenganulile na noni ukabonebone na kinzi agaima kinzi bagaimika halira ukabwe kumwira na noni. Lufwe batata bamaa bakwambakane bakoto ne bakulunganga bosi kinzi bali hano twahana lufu kandi mwene mugaja we Kalanzi wali mukumuzi wali we Kenya wana ya Mbalambo kutuka Mbalambo wanaleta koniko mundu ngwaikina ula mundu hano ambuga ebagaja ula mundu ula mama asalalira mgongo bunda walalira mgongo tataleza wanakakila wanaleta ise wanaleta ina ngwaibuti bala bana bage bala bana banakula Wekenya asaluha asalekera yao anaye waihete kani ngaugo mubahamba ne mwana lete mundu bonimo ula mundu anatuka mubagaja nege asalalira bunda walalira mgongo nege na baluke bana zere banga balida batabana ne babuguma bala bana banakule bala bana ngu baikuli Lwekenya saluha lufue Lwekenya nga ugwasaluha ana yao yete mubashashu waituki mubashashu wanaleta mulimo mundu analubulire mbagaja watuke kubagaja ula mahane gana ibaluke bana zene banga batabana kubana banyere bala bana banakule bala bana ngu baikuli bala mwire tata mbeo yekiri kukola kuyanga utugabire gabire na beto babuguma anagondere kila mwana nyumba ndanzi yekalanzi ne nyumba yekabiri ne nyumba yekashatu. Ino nyumba yekashatu ni ino tulimo ni mozene hano.
Ula mwana mkwambaga anakule, ngwahikuli anatete nanoni tata kola kuyanga. Mwana anayete ise anambwire ugende kuli shokulu obe akulomboze bazigira vini malanga ge kuyanga. Lufu! Shokulu age anambwire ndakindi mwana viwasima kuyanga kola kuimba beho yekili, genda mlindi uyelete kalolo ke malwa, ulete ne ifu ye semende tuweke kuli iso, isho akulombose vyogayata ushonde mbuguma kiziye usimire unamlete hano. Ula mwana wotabana anaingire mukitanga, analete semende, anagule kalolo ke malwa, anakahekere shukulu age, shukulu age naye akahete na kuli mgalage. Mwana wafwa mbeho yekili, muhe mbuguma. Ise anambwire shokulu age uye bwire go mwana mjukulu obe ayate mumbuga ya kolo kizi hagaluhira magulu ni hagashubirira ha aleta abo mbwire mwazi kiziye gabona. Mwana anayate mbuga ya kolo, kutoka mbuga ya kolo ngwayate mbuga ya kolo aingira mwa bakani beno ngwaingire yaho bena haibagira ku mbuguma, ngwaingire yaho aleta mwana mnyere niho ngwamtuse mbagaja. Ula mwana anaibaluke, ngwaibaluke nege kukula kwa ula mwana, mwana ngohikuli nege wabutabage bulwazi bwamutondokera niko. Bulwazi ngubumutondokera he banabukise, babukisa babukisa wapi babukisa ndaho basatuka masame goshe gali mu Buvira ne Bulundi ne Bukavu mango ne Bulaya. Lufu! Ula mwana bazibuka bulwazi basibuki lufu. Ula mwana hali mkesi kala kahite lusiku lw'emisibo anafwe ngo hifwe ni buno bulwazi bwetulimo nimo zene mukamenyage kizibe mugagira. Ulya mwana kufa kwage ni kukuno tulimo nimo zene. Bakoto be bagaja kizi bali hano, bakoto be bashashu kizi bali hano ne balambo bamwizage. Mukamenyage be mugasiga mwategeka bino fuvi zasigala hano asiga itegeka gengwa zino fuvi zasigala hano zahuna lwande ne lundi kuba mwizo kuba tata bakamenye bashale kuba mwizo kuba tata. Uno mwana mnyere wo bashale bana begasigire hano ni uno wafaze uguwafa zene waba mubo bashale. Tata Leza ni waimbula ugirage misi mwene mugaja ndake kindi kili hano musiga mwashungulaga bano bali hano mukamenye zino fuvi zigasigala vini kyasigala twateta kolo. Lufu nyomboloko nyaminamo mwakolo.
Tangulia. Karibu. Washa. Nashale naya imanga yaha. Nayuvu witwa te yabuka hambere na mugaja yeri aijanywa kumagi. Mwayuva kwa gwetaga yamiza bwenene.
Kweli.
Aliko izu limwanililya kiheka. Nyenda gashobola kuyamiza kulya shomuyamiza nkuba ndamagi nanyu. Hali ligume litamali nzinga njwana yabirwa no kuyimuka honili. Izina lyani ashubalihindula buliko. Yo zina lyomushashu ndaliyishi. Hoye hali saza ndahamenya. Hage hage yaho. Aliko hashuba hatumanga yabirwa no kuyimuka. Nashale uno ali mwihwa. Nyehe ndabo busigana ngatanga. Ndanabo bufomozi uno ali mwihwa. Yaha kuli kubonesa naho mwizengerwe ko nazengerwa bwenene mukuba iya nivizi ndasikamire ko yaha mukuyumva kweta kiriho. Nanayumva ko najombola bwenene. Imisi yoshi kwetiga juguma.
Nasima gukubwira bihwa bani. Hali kyanya kiguma witu muguma akambwira nimuherekeze ku bugeni yimunda mu territoire ye Fizi i Lulenge. Hali mulala muguma tukagendigondera muho gwa Bakalanga, tukaeka banatuzimana, twanalya, twanamala, kumbe tutamenya imigeza yera munda. Bitukaba tubasezera, bakatubwira temu yimu temu bwatale hashi. Twanaibuze wala biki twagira, banalitananga kituma kiki twanga muzimana mwanalya mutanashibitwala kandi kirugu kwenye kuvyala kandi amuyongereza indisho, manake mwagaya kwenye kuvyala deka mwanini mtange amande. Muyuve migeza ya bandu bingi kweli. Tukahatanga embene yaboneka kama mwasuzugura kasabinyo kuvyala mukivuko bili binunu mushwa mwashitwala kandi sahani bashimuhakire bindi. Ariko kubengi tutagira koko tukaingira mu amande twanatanga kandi amande yembene. Nani namugaja yehe badate nabonanga mwira wani airire Ruhekenya naho konabona mubano biwa bani boshi ndajiri nashale atakabuta eba nahakashaganyoko munahagaye nimteloleraga kandi mbonage kandi gundi mugaje washupiga kandi hodi hamwani yebanyere ngwete date kubaga mvwire obushayi. Kweli mvita abanyere bingi kuno nimubwira kutali kwije ndagazangana mvita abanyere bingi nyengwa kono mbwini hano ndangabulanga abanyere 10 nandi kugabanyangira karuhekenya kandi gashuzula kandi shubinyangira wada abanyere ngola mwilangalira ko bano bihwa bani abasigala yaha nabo bakola bashugende bula kandi bavyala babo bire bulya bwihwa butamale. Ariko nabona wapi kono buno bwihwa mugenda bugamala kuseze gundi agenda obwa egundi hango bamala kamuli muhwa ngaba ngiti mbagaja ngaba ngolisigiri ni mwijukulu sidakiti mwo mwihwa. Haliko iri hamu mukizikengere bana munda Ruhekenya kahika nimo ngaba mukabona kwaliretire munyere mubi heri okimuleke. Koko nashale ndalulindiraga adeta haliko apiga kongwa kubenga omugaja amusimbaha amuheza enyumba halira nga ndaro amuheza byagaliramo haliko mwihwa wanini yifwiti kwashuba mundu ukaniri na ndimwitegereze enyumba mwihwa wani asiga nange bali amukiribula naye atakola mundu ili nyumba nayo hali uri mukiribula nijiko batagabula hini ninga nanani ngagendirirako he hazigira omwihwa nani nangendirirako he badati koko nasimo kumala ndagakulula yaha hali ogundi mwihwa wasigala yaha yetushangiri na Milambo. Milambo naye yahitu mwihwa yaha omususi yekazigonda mukazi atagonda n'omususi yekazibuta badabi babalambo balira nyenye nashale nijiko boshi bashuba abana ba Ruhekenya boshi bali bihwa bani kumbe Milambo data batuhereze nyumba halira nawe ngulikireho tulireho yo batuhereza halira bampeze mbene mbamubonene ndanga gihasha nyengwa muje tugishangire tweshe Balambo na umwana yeshiwe mushale uli yaha munyere n'omutabana n'omukazi omushale n'omwihwa witu kwa kundi mtugwanane haliraho batuhereze ndaro kongwa.
Kolo mwenye alitumwa na mwami wetu Edmond anaweza kuja hapa kuya kutuonesha namna gani tunaweza bakia, na ule mwenye atakuwa anakuya hapa anamuomba tena ingine kitu ule mwenye atakuwa anampatia. Karibu.
Shoga na ine nili mutumizi w'ekolo. Bene bugaja bateta ngo batela mundu ne bashale batela mundu sinaho
Betwe twizibye mundu wekota. Muvila ne mukete hagwa kiti azivyuka kibe hitunu. Ni bivyo bene mbuga, mutubonese ulya undi mundu akizikolera kolo wa Buvila, tuteta beho beho.
Wa Bavila wasembwa na Rwegereza wa kashatu Edino. Bandu bo bateta tata ni bandu bakolaga hali. Kizu wabona ugu papa wa Luhala ni mulinda. Mulinda wasigala mwino mbuga. Ugundi ali kuno mu magulu gaise. Ugu ni kibundi kyasigala hano. Ni vivyo, sinaho ugu kibundi ahete mukuli wage ali Lwendo asihani. Wewe ngo wizi uzishumbula, ukashumbulage bushoga, weviramu zishumbula. Beho beho kobita.
Okay, bushoga, bateta uno ni mulinda, ne uno ni mwene kibundi. Tuye mu misinga ye Bavila. Kunjuba ngetunga mwene mbuga waba muharike. Ho bakage boshe baba mukulala mu mbanza, akahembage kanjuba kazene gani agaba mulume wabo. Ni vivyo mutenene bushoga. Bwa tata. Twakuhwa ilufumu. Ilufumu mu misinga ye Bavila lihete migeza mbuli ne mbuli. Lino fumu lisizihebwa kifwata. Lisizihebwa mundu we kulala ne myenda mu kihumba kyage. Lizihebwa mundu mulume menemene mwenye agagira mikolwa ye bubala. Twakuhwa tata igo fumu. Lino fumu kili kindu kinyemu mu misinga ye tuye Bavila. Lumbu lweki tutakwale niyo ngu uye utumite bandu bagabwa ha mbuga kete. Buli bulume wangalola hagulu ibo ni bulume bwetu bubo ugire mukolwa w'ekibundi. Na vinagi lino fumu ugalingiza mu mambanza. Twizi wenige wangaba wete mukobe umwe, sinawe vino ukola ugabane babuguma bashatu. Kama wabete mbuguma babili, ukola ugabane babuguma bane. Sasa, lino fumu kulingiza mu mbanza ligaingira zene vino, na wakiba muhya, zene mu misinga wahangulwa ugire bubala ne babuguma bosi basiga mukulobe na wakobe bosi bakola bakobe. Sinaho wizi babuguma bazihwa na shohwe shohwe mu bombo. Lino fumu lyangatiba. Lino fumu lyangatiba lumbu lwe tulondo mbombo twe babuguma. Ugirege finago tata. Ndaye mu buguma wangake mafumu. Fumu kuyingira ilinge nguku ukabembeleze ne mate. Lino fumu ligayingira menemene na ugabuta bandi bandu.
Uye mu kibombozo, bibombozo hano bili mu bombo. Ne sashe yobe ifume mu mufuko, unasige naho, unasige hamboko mbuguma omwe. Kulitenina ta? Kulitenina? Gali maformule vino kwa buli kubala kutimie. Unaye mu kibombozo kali mabenge, unarete nyanyi unasigire mbuguma omwe, unasigire undi, unasigire undi. Usigire mbuguma omwe kete, bosi bashatu. Uroko gehe asikalondo, gehe batili bali mbombo sinaho akanye mutima. Ura mubuguma kabili kashatu, aguma akakubwira vina giwehe ise we bana, uzisiga kasashe usigara ko niko. Fumo ikoli ingira vivi. Anakubwirage, kama uzishoma gune mitobo yenu mwabika yaha, ubalandule, ukizinywe ira ya ngagazi himu bubiri iprimusi. Unemo wailaza hinini. Kama wabona asa kujumba, vivyo fumo liko ligaingira mumbanza. Kwa tata ili fumo, ututezika bure, bizanga byaya. Twakufumbatika tata, igo mugushu, ugo mugushu, wabona mwene mbuga, mwene Bugaja, waba mukebezi w'ebigazi, waba mukuya ku malambo ashondere be bana bagalya, na waba mukulila mutima ha mbuga. Na wenuge uye mu malambo ge Bagaja, uye ugashonda vini vye mwene Kibundi ne bulongo boshi bagalya hano mu mbuga ye mwene Mugaja. Lumbu, kama wakorera bandu, bandu balye yakonekanyemu ne hano ino mbuga yetu ya Bagaja, bandu mbuli ne mbuli bakiziva lumbu wakorera bandu. Ube mundu molo, ukanye magulu, uye Kabimba, uye Gomba, uye hani, uye ugashondera mwene Kibundi ne bulongo boshi we Bagaja, ne babuguma boshi bye twakusigila zene bye bagalya, ni vivyo tata. Nizi bindu bili mu bombo mbuli ne mbuli, ngaba mofi zene, kajibaka zene, tugaya nendi mipamba, sinaho naba ngatuna bandu, lumbu lwe kuleta bashunguzi hano, naba ngatuna uno mwene mbuga, uno mwene Kibundi. Izina ge hali muvira zikivila, wanga balanduka nyuma unatete, uno ali nyuma lyobe aliganita. Muvena mukete, telobola nyoko kisho, mwana wa Yemela, uno ali nyuma lyage alisi. Sawa bushoga, mubuze bashunguzi tuye nendi mpamba.
Yote mwenye atasikia jina yake kama vile mshauri, asivute muda. Ramazani Rwekenya, Mkoto Ramazani Rwekenya. Wabuzibo hano. Mayaya Rwekenya. Twauna mbamuizo bashale batweze mndumwe. Bavrati batweze mndumwe. Na Bavumi na bohe batweze mndumwe. Hapana mukatinda, muvwe bizanga byaya. Bachunguzi bavwe duba duba, murindi murindi.
Lumbu kama bali babili babili, bane bane. Babili bangaba ngambo yo uno, babili ngambo yo uno, munashindwa kukorera bano bandu. Twabona boshi babuzwa hano gali matwe. Boshi nzibwene mundu mwenye wangakula lungu hano. Yoshi kula mikota. Twizi bano boshi mbabwene. Mwene mbuga wangabalanduka uno bano bandu kwanza. Mwene mbuga Mulinda, bano bandu boshi ubabwene ubaizi? Bakuria ubabwene? Ulanduka nobisha. Bano bandu boshi ubabwene, ali mwenye usizi hano? Boshi ubaizi.
Ebyo mubaizi boshi ne byoshi mugagira mukababuze. Sinaho betwe tusingateta ngu bandu bashunguzi batetege teta limo hano kete lumbu mundu agashungula wakwage asizi mubwira mu kibundi ke bandu ugava hambuga unambonese bishoga na bibi byage byoshi. Bibyo bashunguzi mubere bashunguzi ba mwenye kibundi ne bandi bashunguzi be mulinda kete mubere bandu bakuluzya bandu kubika bandu hamwe ni yugo nibuga bakanyemu ke bavila mweno mbuga ye mwenye mugasha. Twabona ne bamwizo boshi bali hano ba ekino kibundi mukunge ino ngando bushoga. Tuye ne mpamba bagaja. Tusizi betwe batumizi b'ekolo bulozi boshi bwa kwetu butula mu kuteta. Butula nga bandu ba Leza, Leza nage wabumba ino lungu ne lulu mu kuteta. Sizi kama benye Bugaja musimire kukila. Benye Bugaja sizi kama musimire kukila. Tubakize, tubabuke, tubabuke. Mwizi misinga ye bavila benwe ni bamembe be misinga bene Bugaja. Nsizi kama kala kalolo ke malwa kaliho niho.
Kaliho he kabisa.
Bushoga kaliho niho sinaho. Nsizi kama ila mbene mbamu, hapana mbene ye lukonda. Iliho niho ila mbene?
Iliho he ya kutwalila kolo.
Bushoga muvira ne mukete mundu ali mundu umwe watebere kolo ngu nete mbene kusaza kuboko ila mbene ndayo. Sinaho benye Bugaja twiza ni muli bandu bagumana mugatuhe ibyo bindu. Tugendage vinago sasa. Tuizi tuno tunjuba toshi mubombo benye Bugaja ne bafwenezi boshe na hali bandu mbuli ne mbuli bafuma Kabimba kuva kunga benye Bugaja hano. Zene mwaboholwa kila mundu aye mu mikolo yage akole alime na ayeze ne njenga zoshi zabahanikirwe hagulu zoshi ziga zishonolwe na muye mu kitanga kya nyika muite nyanyi zoshi mu kitanga lumbu bene Mugaja bye bagalya hano. Ni bibyo bye hano mwabatatirwe musamu kugira kandu njenga zoshi zakiba hagulu zene mwahangulwa kila mundu aye mu mbanza yage abute toto abute ngulwe arete mahasha lumbu buno bulongo bwe Bagaja bugendelele. Na ulya mulume yeshi we Bagaja wabazirire bilibwa zene wahangulwa wewe ngwa kaba ugaba musima ne kishoma ulye kikyo muvira na mukete ugashomola vivyo. Lumbu hali bandu bamukuzira bindu mubombo, hali balume bamukuzira bilibwa ne bandi balume banazire ngingo zene wahangulwa ugere mukolwa gobe na muyeze muite. Na ulya musika yeshi we benye Bugaja wabafumire mu bubala nage zene vino aye kwage asiga hambirwa kandu ashone sashe yage aye kwa mulume wage asiga londo. Tusimire bandu kandi bagasigala hano. Ni vivyo ne zino hema zoshi zene ndai hema kandi gasigala hano. Lumbu mufwizi gwahwa zene kama twahwa mipamba ye kule ne bindi byoshi zino hema zoshi zibikwe hasi kusaka mufwizi gwahwa. Tuye vinage bene. Be hayima bandu mu mbuga. Zene mwene mbuga akola mulume waingira wagira mariage coutumière. Babuguma mbuguma omwe akatubandira kabuli. Mubuguma omwe karakara mukubanda Kabimba Maria, musibone Maria wa Katolika.
Omo kubata kaburi kamwe ataru kumupano uli kuno kujuruzo kama ka umpanzi ukatenena bushoka. Mubuguma umwe tubandire kabuli kabuli mene mene bandu boshe banetabire sambe sambe kabuli. Babuguma bakuna babo basize basumira bene. Eba nyakaburi kani haba. Batukabuza kaburi kagege yako. Eba lume mukisumira baba bakenu. Babuguma baseketeria. Babuguma baseketeria na bino Thompson sauti yuko mayaya Thompson beyo. Thompson yeta bantu kuno be. Mwebegera kalumba kabimba mukola Thompson kuno. Mwafwa. Basosi nabo nibo kama bantu bandira mbukwa. Mbukwa. Mbukwa kandi bebe. Okay, bushoga baziba mburumie ba. Mugambo.
Mwenye alikuliwa deni naye anaweza fika hapa kudai deni yake. Juu dawa ya deni ni kulipa. Hata Mungu anasema ng'ombe yako ikiharibisha vya kwangu lazima nikudai. Hiyo ni haki mbele za Mungu. Nikipenda nikurumie, nipende niache. Kwa sababu tuko mkipindi ya madeni. Ndugu yetu kama alikula deni, wewe mwenyewe uliliwa deni, ukuye hapa. Hatupendi ukuye nyuma, watu washa sambaratika. Hizo deni zako hatuzijue kwa sababu mwami hakuzienda anaziona. Tunageuza tena, ikiwa na wewe ulitukula deni, lazima na wewe usiponde muda kuja hapa. Au kama ulisema kule nyuma makaratasi yako ngambo na ngambo. Najua kama ndugu yetu tunaacha dakika moja ya kuchunga madeni au tulikula deni. Mazungumzo mbalimbali na waza. Wewe tutaita hapa, wasituponde muda, dakika moja tu. Ukiendelea mimi nakamata mic. Ndio tusichokeshana hapa. Wa kutoka mbali wako na wengine angali wataenda Kamanyola, wengine wataenda Bubembe. Mamoto singali pale za kukamata. Mtu wetu wa kwanza tunaita Fondation Sangiza.
Sangiza Loja Daniel. Sauti ya Mheshimiwa Sangiza Loja Daniel ameleta pole kwa jamaa la Bagaja kwa kumpoteza baba ambaye ni shujaa tena kiongozi chef d'avenue. Akaona kwamba tarafa la Uvira tumepoteza mtu mkubwa sana. Akasema pole kwa familia yote mzima. Na hapa katika nyumba hii iko na mwanamemba ambaye ni Nabunane Ndobesa fie wa marehemu. Amempa pole zaidi kwa kufiwa na kuachwa na baba mzazi. Basi pamoja na hiyo akasema mwenyewe tufike tumwakilishe na envelope ama sabuni ya kulia pamoja. Hizi siku iko Bujumbura, amesema kwamba atafika mwenyewe nyumbani kwake na kuleta ile envelope ambayo ni ya pole. Mengine wamesema tu wafupi, basi tunasema pole kwa jamaa lote. Asante.
Awe mwipwa binti, awe mwipwa mvulana au mwanaume, mwipwa ni mwipwa, anapaswa kuingia katika wapwa wenzake. Bamama bale banalombaka pesa kuvepwa banamuke, tangu leo inaisha. Tunaelewana? Mwipwa ni mwipwa. Kama ni bibi ya mwipwa ataenda kuvepwa, kama ni mwipwa mwanamke ataenda tu kuvepwa wenzake. Asante sana kwenu.
Mimi nina nukulu tu sababu wametuma hii barua ili tuweze kusoma. Tutasoma kwa haraka. Neno la ushuhuda ya watoto Ni missionnaire Ruhekenya na Janvier. Kwenu ndugu na marafiki, jambo. Tunatoa asanti kwenu nyote mlio hapa kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuomboleza familia hii. Mungu awatendee mema. Pia tunatoa shukrani kwa wasimamizi kutupa nafasi hii kusema neno la ushuhuda kwa ajili ya baba mzazi. Neno hili la kwanza ni neno la watoto hawa wawili. Wanao mengi ya kuzungumuza ila muda hauruhusu, ndio maana tutazungumuza kwa uchache tu. Moja ya jambo kubwa ambalo litatufurahisha kumsahau baba mzazi kwa haraka ni kikumbuka wakati baba alichukua akanipeleka milimani huko juu ya kule nyumbani na kunionyesha mahali alikuwa amehifadhi pesa za familia. Akanambia kwamba wewe ndiye mtoto ninaamini tu miongoni mwa wenzako wote, kwamba iwapo naweza toweka duniani utawakumbuka ndugu zako, pia ndugu zako wa Kabimba, kwa sababu mimi baba yako nikikimbia kimbia porini sana naweza enda kufa muda wowote ule. Lakini Mungu aliendelea kumulinda baba. Baada ya muda kupita, tulifanyikiwa kurudi huko aliko hifadhi hizo pesa na baba mzazi. Ila kwa bahati mbaya tulipofika kwenye eneo tukakuta pesa zote zimeliwa na mchwa, kwa sababu mfuko ambao alikuwa ameweka ndani hizo pesa ulikuliwa na mchwa na pesa zote zikakatiwa katiwa kabisa vipande vipande. Hapo tulinungunika sana, ndipo tulirudi nyumbani. Alafu baba akaniambia hivi, kijana wangu, katika maisha jitahidi ujue maisha na upate pesa, kwa sababu iwapo utakaosewa na pesa utazarauliwa sana. Kweli kweli baba alikuwa mchapakazi na mtafutaji wa maisha mazuri sana, na alikuwa na bidii. Hili neno la pili ni neno la mtoto wa tano kwa bibi mkubwa. Machache hayo naomba muyasikie kwa faida sana. Kwanza, najivunia kuzaliwa na mzazi ambaye alikuwa baraka kwangu sana, kwa maana mti mbaya hautoi matunda mazuri na mtu mzuri hautoi matunda mabaya. Nikimaanisha najivunia kuitwa mtoto wa Mushombe Gilbert. Baada ndiye alikuwa mwalimu wangu mkuu, na maisha ya baba yalinijenga sana mpaka mahali nilipokuwa sasa. Baba alikuwa mwenye maoni makubwa sana kwa ajili ya familia ya Ruhekenya ambayo ametuachia sisi watoto kuyakamilisha. Kuna mambo matatu nimejifunza kwa baba: kusamehe, kujitoa kwa ajili ya wengine bila kuhesabu mabaya walioyatenda kwako, ya kutenda kitu. Mambo ambayo baba alinifunza: kusipomwamini mtu kwa haraka, kuchunguza nani rafiki wa ukweli wa kuishi naye, na kuwa muungwana wa watu. Hayo yote alikuwa nanifunza iwapo nataka kurudi shuleni, kwa sababu nimesomea nje ya Kongo, na hiyo ilikuwa zawadi kubwa aliyonipa baba. Kuna mambo ambayo yalikuwa nanishangaza kwa baba mzazi. Baba mzazi kabla hajaokoka alikuwa mtu mwenye hekima na uwezo wa pekee. Pia alikuwa msikilivu sana iwapo mazungumzo kuhusu mambo ya Mungu. Baba alikuwa na maswali magumu sana kuhusu mambo ya kiroho ambayo hata watumishi wa Mungu walikuwa nashindwa kuyajibu mbele yangu. Niliishi nikijiswali, baba ni nani? Kwa sababu nilimuona mtu wa upekee sana kwa kutenda, kwa kuongoza na kuamua. Nikamkamata kama vile leader. Nilipata nafasi muhimu sana ya kuongea na baba.
Muda nilipopewa Asafi na Kija wake mkubwa kumpelekea baba Burundi kwenye matibabu, na hapo nilikaa na baba mwezi moja, na ndipo hapo ilikuwa mara ya kwanza kwenda na baba kanisani tukiwa naye Burundi mwaka wa 2018 na kujua mengi kumuhusu. Hapo ndipo nimefanyikiwa kupewa historia ndogo kuhusu maisha yake ya ujana. Hapo ndipo niliamini ya kwamba baba alikuwa shujaa na alitekeleza aliyoagizwa na baba yake kwa ajili ya wadogo zake, kuwajali, kuwalinda na kuwaweka pamoja. Nilimswali baba hivi, waweza tamani kwa baadhi ya watoto wako kufanya kazi gani? Akajibu kunitajia baadhi ya makazi, ila akasisitiza kwenye uganga na utumishi wa Mungu. Hilo lilinishangaza sana, aje utumishi wa Mungu na kipindi hicho alikuwa hajaokoka. Sina historia ya kusoma kwa baba, ila alikuwa na ujuzi na elimu ya ajabu. Kuna kazi mbili za baba zilizonivutia sana: kuchonga miti na kukoropa watoto, ambayo ndani yake muna uganga. Nilimwahidi nitasomea uganga. Baba, lala salama. Vijana wenzangu, jongeeni wazazi mpate kujua mengi. Kwa kumaliza, hapa kuna wadogo zetu. Nilitaka kusema hivi, baba kutoweka isiwe sababu ya kutengana, ila upendo na umoja uzidi kati yetu, ili kwa pamoja tutimize maoni baba aliyo nayo pia. Wahusika wauliza kwa baba, kando na mke wake Kiza Nanjira, watu walio muuguza baba ni Yakobo, wajukuu zake Espoir na Bahati. Pia kunakuwa wale walikuwa na mkumbuka kwa chakula. Kwa pamoja tunasema asante sana kwa kazi mlioifanya. Jambo la maana sana tena sana ni kwamba baba amekufa na mke wake wa kwanza wa ndoa anaitwa kwa jina la Kiza Nanjira. Pia amefariki akiwa mtoto wa Mungu. Alimpokea Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Haleluya, haleluya. Waliona kwamba baba alikuwa na wasumbua, basi yuko. Nasoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 28, tena Mathayo sura ya 5 25 26. Amen.
Ya Lubunga Sage tunakwenda kumuita Kasongo ajongee hapa, pia na ndugu yetu Ngulwe Arma anaweza shimama naye kufatana na hotuba mbalimbali kwa niaba ya Lubunga Sage ambayo inayo makao yake pa Mzee Limbisa ya komine ya Kalundu, inajongea kuleta mkono wa pole kwa Bagaja, na katika mkono wa pole tulimwambia ndugu yetu Juma Bakar mtoto wa Limbisa kusema kwamba Bagaja wanapata msiba, mzee wetu amefariki. Mtu wa trois âge, ni mtu ambaye alitumikia Kabimba, ni mtu alikuwa chef d'avenue. Hatuka tunapasha kufanya maombolezo pale. Kwa kweli naye aliposikia vile alitumana envelope, na ile envelope ambayo alitumana tuko nayo hapa, tunaita Bagaja kusema kwamba baipokee, na akatoa neno moja kusema kwamba Wagaja wote na Bashale ambao wamempoteza mzee bamkumbuke naye katika mwaka huu wa 2023 iko barabarani na yeye mnaweza mkamchague. Kwa hiyo anatoa envelope yake na anasema pole na anasema asante.
Kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Ni Kibenge TV.